Ndani ya ardhi, katika mgongo wa ardhi kuna mawalii, kuna wacha Mungu ambao anayewajua ni nani peke yake. Kuna watu ardhini wenye uwezo kabisa wa kuibadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu maana yake nielewe hivi, Mwenyezi Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mwenyezi Mungu analitaka jambo hilo hilo. Pata kisa hata ambacho kimetokea hapo Buguruni miaka hiyo. Kuna shekhe mmoja kaandika barua, kama mliwahi kupewa visa hivi, imetokea Buguruni, sio hadithi ya sungura na fisi. Ameiandika barua akampatia mwanaye aipeleke kwa rafiki yake mmoja Kisarawe. Yule bwana mdogo baada ya kupewa ile barua anamuuliza baba yake, baba, nauli? Mzee akamwambia, mpapai wapo, panda nenda. Baba, unasemaje? Mpapai huko nyuma hapo, panda nenda. Bwana mdogo anaona kama masiara, anaenda anakwea kwenye mpapai, ya anaseleka anashuka kwenye mpapai Kisarawe. Mwenyezi Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mungu analitaka hilo hilo. Anafika Kisarawe, katoa barua. Wa Kisarawe kaisoma barua, baada ya kuisoma barua kaijibu, kisha akampatia, haya inshallah utamsalimia baba yako eh? Haya inshallah, asalamu alaykum. Ile anaondoka akamwambia, na mwanangu, hebu subiri kwanza. Kwani baba yako kakuleta na nini hapa? Baba bwana aliniambia nipande mpapai. Ah, mpapai? Mbona kakutabisha sana mwanangu? Ene, lakini ndio uwezo wako ulikoishia, mpapai. Sasa wa Kisarawe yeye ana fimbo yake. Alichora mstari na fimbo yake. Akamwambia, mwanangu ruka hapo. Ruka hapo mwanangu. Bwana mdogo aliporuka ule mstari tu hivi Buguruni. Tumswalie Mtume. Sio hadithi ya sungura na fisi, elewa hivyo. Wamepita nini katika ardhi hii? Hapa hatuko mbali. Nenda kapate, waambie hao wazee mnaokaa nao siku zote msikitini. We umeishia tu kuambiwa msikiti wa Sheikh Idrisa, msikiti wa Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa habari zake uliwahi kupewa? Tatizo ninyi wazee hamwapelekea hata robo ya sukari. Ndio na wao wamekaa kimya, wameuchuna. Wanawaangalia tu. Almarhum Sheikh Idrisa, hiyo posta unaiona, maji yani ile bahari ilisogea, maji yalifurika, maji yamekuja mpaka posta. Watu wamebeba virago wanakimbia, watu wanamwendea almarhum Sheikh Idrisa, Shekhe maji posta. Shekhe anaenda anayaona maji, anayaongelesha maji. Kwanza aliyatolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapo anaambia maji, maji, wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hebu itii amri ya Mwenyezi Mungu. Haya ni makazi ya binadamu, si makazi yako. Hebu rudi ulikotoka. Akayagusa maji na fimbo yake tu, limetengenezeka wimbi, yale maji yanamkimbia, anarudi feri. Na shekha akurizika, akawa anayaswaga na fimbo yake tu mpaka feri, akaenda akachomeka fimbo yake, akayaambia maji, kuanzia leo huu ndio mpaka wako mpaka kiyama. Maji hayajavuka mpaka kesho. Ukiona ni hadithi ya sungura na fisi, amia kwa Sheramia, juzi juzi tu hapo kwa Sheramia, watu wanaenda ziarani, wanatoka Mafia, Zanzibar, sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, wanakwenda Bagamoyo. Mtu akilitamani dafu tu haendi kutafutwa mkwezi, linanyoshewa kidole tu, unasikia ting. Wamepita katika ardhi hii. Lakini yote tisa nikumalizie ambacho ni kisa kizito mno, na muambiwe ili msijue thamani ya Uislamu wenu. Watu wanaficha ili msijue nini kilitokea. Kitokea sehemu moja anaita wapi? Kilwa. Imamu ulisimama ukawaambia kidogo habari za Kilwa. Tumswalie Mtume. Kilwa, yani katika sehemu ambazo zina historia ya Uislamu, Kilwa. Uislamu umeingia Kilwa mwaka 86 Hijiria. Kilwa ndiko alikotoka wazee wa Kiislamu kwenda Madina, kwenda kumuona Bwana Mtume Muhammad. Na walipofika Madina wakapewa habari yapata kama miezi minne tangu Bwana Mtume sasa amefariki. Inna lillahi.
Kilwa ndo sehemu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kujengwa msikiti. Kilwa ndo sehemu ya kwanza ulikotua msaafu wa Saidina Osman. Kilwa. Kilwa wameitumia pesa, sarafu yao pesa Kilwa ya Kiislamu, sarafu pesa ya Kiislamu Kilwa. Anzia Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, nenda kwenye kitovu cha Uislamu, nenda Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani ni kisiwa ambacho unaweza ukakizunguka, yani ukapata kama masaa mawili na nusu matatu, ushamaliza kizunguka kisiwa chote. Lakini cha ajabu, historia inasema ndani ya kisiwa kile imo misikiti 99 kama yalivyo majina ya Mwenyezi Mungu. Misikiti 99 ndani ya Kilwa Kisiwani. Na Kilwa Kisiwani, hata majuzi kati nilikuwa huko Kilwa Kisiwani hakuna Mkristo. Kilwa Kisiwani hakuna kanisa. Tumswalie Mtume. Sasa kuna tukio lilitokea pale ambalo ninyi mnafungwa fungwa hamuambiwi. Ndio kinachonitia mashaka mpaka ninasema wanaojiita wanahistoria ni wanahistoria wa mchongo. Tumswalie Mtume. Nini kilitokea? Labda vijana waliozaliwa 90 na ngapi hapo 2000 kuja mpaka hapa 2023 ndo hawajui habari hizi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo Mkatoliki, yani kindakindaki, ambaye bara zima la Afrika linamtambua huyu bwana kwa chuki yake dhidi ya Uislamu. Ni mtu mmoja ambaye ameacha historia katika bara la Afrika, anaitwa Vasco da Gama. Da Gama aliivunja misikiti 53 ndani ya ardhi ya Kilwa. Lakini da Gama hakuishia hapo. Akaona kwamba sasa hii Kilwa Kisiwani pale kuna Uislamu umeshamiri, yani umeota mizizi, wanamwabudu Mungu, na Uislamu sifa yake ni kuenea kama moto wa karatasi. Sasa nini kifanyike? Lazima nisambaratishe Kilwa Kisiwani juu chini, chini juu, yani ifanye iwe sawa na bahari level, maji yawe pale, yani hamna kisiwa, nipasambaratishe. Da Gama aliondoka akaenda akaileta meli, meli ya kivita, ina vifaru, ina mizinga, ana jeshi la kutosha. Ile meli ikatia nanga katika kile kisiwa cha Kilwa Kisiwani. Ile meli ilipotia nanga tu, masharifu ndani ya kisiwa kile na watu wao wakapata habari kwamba da Gama ashafanyaje? Da Gama ashafika. Yani na amefika kwa kazi moja tu, kupasambaratisha hapo Kilwa Kisiwani pawe bahari. Basi ndo kilichomleta. Tuna meli yake ile pale mnaiona ishatia nanga, watu wanajiandaa. Masharifu nini walichokifanya na watu wao? Walitoa amri paaziniwe, ipigwe azana misikiti yote 90 na ngapi? 99. Ikapigwa azana kwa muda huu mmoja. Si unajua azana mwalimu zinatofautiana eh? Kuna ijazi au sio? Lakini kuna azana ya maangamizi, unaijua hiyo? Unajiuliza mtu anaazini au analia? Watu wanamlilia Mungu. Zilipigwa azana za maangamizi 99. Azana ikamalizika kwa muda mmoja. Baada ya azana kumalizika tu, watu wakainua mikono, wakazungumza na yule ambaye anaviweza vya ardhini na wapi mbinguni, anaviweza vinavyoonekana na visivyo onekana. Wakamwambia, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, da Gama yule ashatua, ana jeshi kubwa, ana mizinga, vifaru, kila kitu vile, yani vile vyote vinavyohitajika katika vita ashajiandaa. Lengo na makusudio atusambaratishe sisi Waislamu wa Kilwa Kisiwani. Na nini tulichomkera sisi da Gama ya Rabbi? Ni kule kukuabudu wewe. Ya Rabbi, sisi hatuna sindano ya kupambana na da Gama. Ya Rabbi, hatuna kiwembe cha kupambana na da Gama. Da Gama anayemweza ni wewe peke yako. Kwa maana hiyo ya Rabbi, neno letu la mwisho kwako, da Gama ndo ashafika. Kwa hiyo Rabbi, tunakuachia wewe, wakutunusuru wewe na wakutuangamiza wewe, tumekuachia wewe ya Rabbi. Amin. Ile wanashusha mikono tu, lile meli la kivita na askari wake na vifaru vyake na nini likageuka kuwa jiwe. Mpaka Leo lipo, na mimi nimepigia mzee ananiambia mpaka leo, na mimi nimepigia picha pale jiwe la jahazi. Ukisimama hata Kilwa Masoko kwa mbali unaliona lile limepaki pembezoni mwa bahari hivyo hivyo, limegeuka kuwa jiwe na watu wake na vifaru vyake na mizinga na mabunduki yao, kila kitu mpaka yaumul kiyama. Hiyo vipi? Na hiyo ni hadithi ya sungura na fisi, eh? Allah anatisha, na ndio maana tukasema Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mungu analitaka hilo hilo. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema Mwenyezi Mungu awalipe kila lililojema. Kila aliyetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa sadaka tulizozitoa, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya ndugu zetu wote waliotangulia mbele za haki, Allah wasamee na adhabu ya kaburini. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa sadaka hizi atufanyie wepesi sote katika utafutaji wa riziki. Kwa sadaka tulizozitoa, namwomba Mwenyezi Mungu atondoshe maradhi yanayotusumbua sisi pamoja na familia zetu. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa sadaka tulizozitoa ajalie iwe ni sababu ya sisi sote kutamkishwa shahada. Kwa sadaka tulizozitoa, namwomba Mwenyezi Mungu atuvushe katika daraja la surata mustakimu kwa wepesi kabisa. Tuseme amin, tuseme amin, tuseme amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal salatana wasiyamana wa qiyamana wa rukuana wa sujudana wa taubatana. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.